Nguvu ya ziada inahitajika kwa wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika msimu huu, Simba na Yanga, ili zifuzu hatua ya robo fainali. Timu hizo kila siku zinavyozidi kwenda, hesabu zinagoma, kwani katika mechi tatu zilizocheza kila moja imekusanya pointi 2 na kushika mkia kwenye kundi lake. Baada ya kucheza mechi tatu, zimebakiwa na mechi tatu kila moja, ambapo mbili nyumbani na moja ugenini. Hata hivyo, mechi hizo huwezi kupiga hesabu moja kwa moja kwamba nyumbani matokeo yatakuwa mazuri. Hiyo inakuja kwa namna zilivyocheza mechi zao za nyumbani. Licha ya kwamba kwenye soka lolote linaweza kutokea, tusiwakatie tamaa. Simba iliyo kundi B ilianza kwa kutoka sare nyumbani dhidi ya ASEC Mimosas, matokeo yakiwa 1-1. Baada ya hapo wakaenda Botswana wakatoka 0-0 dhidi ya wenyeji wao Jwaneng Galaxy kabla ya kufungwa bao 1-0 dhidi ya Wydad Casablanca, mechi ikichezwa ugenini nchini Morocco. Katika hesabu za pointi 9, Simba imekusanya pointi 2, imepoteza 7. Kwa kifupi, haijapata hata nusu ya pointi ilizotakiwa kukusanya. Simba katika mechi tatu ikiwa imekusanya pointi 2, imefunga bao 1 na kuruhusu mawili. Safu ya ushambuliaji inaonekana kuwa butu zaidi, huku mfungaji wa bao pekee akiwa ni Saidin Ntibazonkiza Saido, tena kwa mkwaju wa penati, mchezo uliochezwa uwanja wa Mkapa. Hesabu za Simba zilizopo kwa sasa ni kuifunga Wydad Casablanca, mchezo utakaochezwa uwanja wa Mkapa Desemba 19 mwaka huu wakiwa ni wenyeji. Ushindi wa Simba dhidi ya Wydad Casablanca huenda utafufua matumaini ya kufuzu hatua ya robo fainali. Matokeo yakiwa tofauti na hapo itakuwa ngumu zaidi. Baada ya Wydad, Simba itaenda Ivory Coast kukabiliana na vinara wa kundi B ASEC Mimosas, kisha itamaliza nyumbani dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kumbuka, mechi mbili za mwisho zinatarajiwa kuchezwa Februari na Machi 2024 baada ya kumalizika kwa michuano ya AFCON. Hivyo basi, kabla ya kwenda kwenye mapumziko ya muda mrefu, hesabu zao zinapaswa kuwekwa sawa mapema. Kocha mkuu wa Simba Abdelhak Benchikha amesema yote yaliyotokea Morocco yatatupa mwanga sahihi wa maandalizi mazuri ya mchezo ujao. Eneo tulilokuwa bora tutakwenda kuongeza ili kuimarika zaidi, na kwenye mapungufu tutakwenda kurekebisha. Yanga chini ya kocha mkuu Miguel Gamondi, Yanga imekusanya pointi 2 katika kundi D lenye timu za Al Ahly, CR Belouizdad na Medeama ya Ghana. Mchezo wake uliopita ilitoka kupata sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya Medeama, mechi ikichezwa nchini Ghana. Desemba 20, 2023, Yanga watakuwa wenyeji uwanja wa Mkapa Dar kurudiana na Medeama. Hesabu za Yanga zipo hivi: baada ya kukusanya pointi 2 katika mechi tatu, huku ikiwa imefunga mabao mawili na kuruhusu mabao matano, mchezo ujao dhidi ya Medeama utawaweka sehemu nzuri au mbaya zaidi. Kumbuka, wakati Yanga ikiwa inacheza na Medeama, CR Belouizdad wataikaribisha Al Ahly. Hivi sasa kundi D kinara ni Al Ahly wenye pointi 5, wanafuatiwa na CR Belouizdad wenye pointi 4 sawa na Medeama ambao nao pia wana pointi 4. Yanga kibindoni wao wanazo pointi 5 wakiwa na buruza mkia. Ushindi dhidi ya Medeama utaifanya Yanga kufikisha pointi 5 na kukaa juu ya Medeama, na ikitokea CR Belouizdad imefungwa na Al Ahly basi itakuwa nafuu zaidi kwa Yanga. Hesabu hizo zinakuja huku pia Yanga wenyewe wanatakiwa kujipanga kisawasawa. Ndiyo maana tunasema nguvu ya ziada inahitajika kwa wawakilishi wetu kufuzu robo fainali ligi ya mabingwa Afrika. Mechi tatu zimesalia kwa Yanga zenye pointi 9, mechi mbili nyumbani dhidi ya Medeama na CR Belouizdad, na kete ya mwisho itafunga dhidi ya Al Ahly ugenini. Uzuri ni kwamba mechi mbili mfululizo Yanga itacheza nyumbani, ikiifunga Medeama na CR Belouizdad itafikisha pointi 8, si haba. Lakini yote kwa yote, Msimu huu wawakilishi wetu hawajaanza vizuri hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Safu zao za ushambuliaji na ulinzi zinaonekana kuwa na shida, hazifungi mabao ya kutosha na kuzuia ni tatizo. Makocha wana kazi ya ziada kufanya ili kuweza kutatua tatizo hili. Naitwa Dizo Click, a boy from Njombe, place to be.